Kuwa wacha Mungu. Na leo hii katika Tuongee Asubuhi Star TV tunazungumzia kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na maisha ya Muislamu baada ya kumalizika kwa mwezi huo wa Ramadhani. Hapa studio niko na wageni wangu, niko na Sheikh Mzee Ruga Mwinyikai, huyu yeye ni imamu mkuu wa msikiti wa Kigogo. Sheikh Ruga, karibu sana Star TV, na najua si mgeni sana hapa, umeshawahi pia kuja katika vipindi hivi vya masuala ya dini. Lakini pia tuko na Sheikh Yahya Sufiani, yeye ni imamu mkuu msikiti wa Baitul Muqaddas Kimara Baruti. Sheikh Sufiani, karibu.
Asante.
Ya, tuko pia na Isa Yahya Akrimali, ustadh. Huyu yeye ni mwakilishi wa kundi la vijana wa Kiislamu. Kama wanavyofahamu, vijana ndio kundi kubwa ambalo limeathirika sana na masuala ya utovu wa nidhamu. Tuko na Isa Akrimali atuambie kwa nini vijana wanashindwa kumcha Mungu kwa ukweli wa kumcha. Basi kama ambavyo nilivyokuambia, Akrimali karibu, nasahau kukaribisha.
Shukrani.
Kama ambavyo nimekuambia, tunaangazia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Eid al-Fitr, pamoja na maisha ya Muislamu baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Lakini tu nikupe tahadhari kwamba hapa leo hii hatutafuti nani yuko sahihi, aliswali leo, aliswali kesho, aliswali jana. Hapa tunakumbushana tu masuala mbalimbali kuhusiana na maisha ya Muislamu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametusisitiza kwamba tunapaswa kukumbushana, hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Karibuni jamani, mambo yanaenda.
Asante sana. Alhamdulillah.
Nashukuru sana. Aha, moja kwa moja tuanze na Sheikh Sufiani. Ramadhani leo hiyo inaelekea ukingoni, una nini cha kusema katika hapa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ninachokisema kwa jamii ya Kiislamu wa Tanzania na sehemu yoyote ile ambayo wanatusikiliza, wanatutazama, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo kubwa la kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani tena kwa mwaka mara moja, yani mwezi mmoja tu, ni kuonyesha kwamba huruma zake zimekithiri kwa viumbe wake, kuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akakaa katika anavyokaa, lazima atakuwa ni mkosaji, atakuwa ni mwenye kukosea. Kwa mantiki hiyo akamletea ofa hii ya mwezi mmoja ili aweze kujirekebisha katika yale ambayo aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala makusudio yake aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mlioamini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu nyinyi, lengo na makusudio ili muwe wacha Mungu. Na kweli kabisa mtu atakapokuwa amefunga vilivyo Ramadhani kwa kufuata zile sheria zake ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu atakuwa mcha Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu funga iko tofauti na swala, funga iko tofauti na zaka, funga iko tofauti na hija. Funga iko tofauti na swala kwa sababu mtu anachukua udhu, wanaomtazama wanamuona kwamba huyu anachukua udhu, makusudio akaswali, na anaposimama anaonekana. Zaka vile vile, mtoaji anaonekana na yule anayepewa pia anaonekana. Hija vile vile, mpaka mtu anapanda ndege kuelekea katika sehemu za haji Makka, basi tayari watu wanamfahamu. Lakini suala la funga ni siri baina ya mja na nani? Na Mola wake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi al-Qudusi kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bi, kwamba funga ni yangu mimi na mimi ndiyo nitakaye ilipa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayefunga kwa imani na akawa ana matarajio kwamba anayelipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa nini? Kwa sababu funga hii hakuna anayejua, bali anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule mfungaji. Amejinyima kiasi gani? Amejizuilia matamanio kiasi gani? Ametazama, ameacha kutazama vilivyoharamishwa kiasi gani? Ameacha kusikiliza vitu ambavyo vinaweza vikamvurugia funga yake kiasi gani? Kutokana na hali hii, yeye imani yake mbele ya Mola wake na Mola jinsi anavyomtazama huyu mtu akiwa kadumu katika mwezi mzima, na baada ya hivyo akachukua azma kwamba iwe ndiyo tabia yake, Basi mtu huyu atakuwa ni mcha Mungu na tayari mtu huyu atasamehewa madhambi yake. Kwa hiyo faida ya funga haiendi kwa mwingine, bali inakwenda kwa yule mwenyewe aliyefunga, na baada ya hivyo muonekano wake, Ramadhani imemalizika, asikome tu kwamba tayari ni Ramadhani peke yake imekwisha na Mungu ameondoka, lakini bali anatakiwa aendelee vitendo vile vile vya huruma ambavyo alikuwa anavifanya kwenye Ramadhani, aendelee navyo, swala zile zile alizokuwa akiziswali aendelee nazo, funga zile ambazo alikuwa akifunga Ramadhani alikuwa akifunga, kuna funga za sunna mbalimbali anatakiwa aweze kuendeleza, kwa sababu ndiyo tabia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka awe nayo katika maisha yake yote.
Asante Sheikh Sufiani, nikukwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba unaweza kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia ukurasa wangu wa Facebook, tafuta Ahmed Ali, kuna mada pale, alafu chini unaweza kuandika swali lako ama maoni ama ushauri. Lakini pia kwa wale watumiaji wa Instagram pia kuna topic pale, unaweza ukasearch Medi Medi Ali, utaandika swali lako kisha nami nitaweza kuliwakilisha kwa mashekhe wetu. Lakini kumbuka nikwambie tu kwamba matangazo haya yanasimamiwa na mashekhe leo hii, ndio maana mambo yanakwenda vizuri. Yuko Sheikh Yusuf Kamote, yuko pia mpiga picha Sheikh Hemed Bakari. Mambo ni mashekhe kwa mashekhe tu leo hii. Tuje kwako Sheikh Ruga. Nimefanya utafiti kidogo mdogo sana na nimebaini kwamba ile magnitude, ukubwa wa watu kufunga umepungua sana. Yaani unakuta Muislamu hafungi, yani yuko vizuri na hafungi. Unafundisha Islamic katika shule, ni kwa kiasi gani hili umeweza kulibaini? Wanafunzi wako unaonaje?
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Kwa mujibu wa Islamic knowledge au falsafa ya Uislamu ni kwamba kuna tatizo linalowakumba Waislamu kama sio wengi, lakini baadhi yao, na kuna sababu kadhaa ambazo zinapelekea watu kama walivyosema kwamba kuona mwezi wa Ramadhani wanakuwa ni wengi sana misikitini wamejaa, lakini kadiri Ramadhani inavyokwenda mwisho basi watu wanapungua. Sasa tatizo kubwa, kuna sababu kama tatu kuu na nyingine. La kwanza ni watu kutojua lengo la ibada nyingi tu, kama alivyozungumza mwenzangu Sheikh Sufyan kwamba Ramadhani ilikuwa ni makusudio ya Mwenyezi Mungu, ni chuo, ni taasisi, ni kama darsa, kama semina ambayo Waislamu wanapata mafundisho. Mafundisho yale sasa baada ya Ramadhani wanatakiwa kwamba waishi kwa mujibu wa mafunzo hayo. Ile discipline ambayo wameipata katika mwezi wa Ramadhani kupitia kufuata miiko ya funga. Mtu anajizuia kama nilivyosema Sheikh kwamba ukichukua udhu mtu anakuona. Lakini sasa mtu anajizuia, anajua kwamba mimi nikila au nikinywa naweza nikaenda kujificha, nikala nisionekane, nikanywa nisionekane, au hata msikitini. Inawezekana pengine imamu mwenyewe anazungumzia Waislamu wake masuala ya funga, pengine hajafunga na matatizo na sheria ya dharura ya kisheria, pengine na vidonda vya tumbo, kashauriwa na daktari mwadilifu asifunge, huwezi kumjua kama hajasema. Kwa hiyo kutokana na ile kutofahamika lengo la funga, sasa utakuta Waislamu walitakiwa wafuate zile sheria ambazo walikuwa wakizifuata, kujizuia kula, kujizuia kunywa, mambo yale halali, yaani kwamba ni mafunzo Muislamu anafundishwa awe na discipline, awe na nidhamu. Baada ya Ramadhani afuate nidhamu ile. Sasa kuna watu kufunga kimazoea kwamba wanafunga tu lakini haswali. Sasa kutokujua lengo la funga ni moja tatizo ambalo kufanya Waislamu wengi ima kupungua mwezi wa Ramadhani au baada ya Ramadhani kuacha yale mafunzo.